Lakini mimi ndiye mwenyekiti wa askari jamii ya hapa. Haipo. Sababu haipo askari jamii hapa, haipo kwa sababu hawataki jamii kuwa iwepo askari jamii hapa. Pana wengine wataka iwepo, wengine wamezidiwa wataka isiwepo. Kwa hivyo askari jamii haipo. Tumeendelea na askari jamii kutoka siku za nyuma mpaka tumfikia karibuni hapa jamaa walituuawa vibaya kutokana na mali zetu na kila kitu ambacho tunahujumiwa hapa. Karibuni hapa tukaunda askari jamii yetu ya kijiji tu hapo. Basi hata hiyo imevunjika. Hiyo imevunjika kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa askari jamii. Hawaitaki kwa sababu watoto wao hao wanaoikataa ndio wabaya. Hao watoto wao wanaoikataa askari jamii ndio wabaya. Kwa hivyo imekufa askari jamii. Ni nguvu kazi tu, mtu ni hiari yake kwa askari jamii. Yaani ni mtu kwa mtu, sasa ile ya kikundi haipo tena. Haya, moja hilo kwanza na nishawajibia hilo. Wivi upo, na wakisikia mtu kama huyo anatushambulia sana kwa maneno, atubuguzi. Mimi ndio wananitaka hasa. Sina chochote, wamenitia ukoma. Sina kuku, sina ndizi, sina nazi. Wamenitia ukoma. Wenda hasa ule mnazi wenda waambiana sasa mpaka nakwenda chini huoni ardhi mpaka kokochi, kwa sababu mimi ndiye newekea bugza. Kuku wamekwenda wakata vichwa kibandani mchana, wacha vichwa ukenda twalia.
Kwanza hapa pana vijana wanalawitiana, vijana wanavuta bangi, vijana wanapeana mimba wao kwa wao. Kusema kweli, na mhali pia ipo nyingi, hata makosa yakifanyika pia watu hawako pamoja kushirikiana kupeleka mbele makosa haya ya jinai ambayo yanafanyika. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa leo na maswali yangu moja tu. Kwanza nilikuwa naelezea kuhusu sheria ya mtoto, kwa sababu tunaona vijana wengi ambao kwa wanapeana mimba wako chini ya umri wa miaka 18 na hawa wanazalishana. Kama mwaka jana katika shule ya msingi ya Kiwani na Mauani watoto karibu 6 wamefanya hili tendo, tumewakamata, lakini pia kuna wale wamezalishana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali au wanasheria hii, basi angalau mtoto awe angalau chini ya miaka 15, lakini mtoto miaka 16 na 17 ni mtu mzima na anazalisha, anazalishwa. Haya tumeyaona.
Ushauri wangu nilitaka kwamba kila mmoja akamate nafasi yake. Kuna wanasheria hapa, kadhi, majaji na mahakimu. Lakini katika kusikiliza maneno yenu yote au mada zilizowasilishwa, nilikuta mada ambazo zaingiliana. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iza usnida al-amru li ghairi ahlihi fantadhiru sama. Sama utakapoona kitu au watu wamepeana nafasi ambazo yule aliyepewa ile nafasi si nafasi yake, basi subirini kiyama, hakuna namna nyingine. Nafasi moja ambayo yakamatwa ni watu ambao si wao, majaji. Nafasi ya watu waliokamatwa kuingiliana wanawake kwa wanaume si nafasi yenu, ni nafasi ya kadhi. Leo nasema kwamba mtoto mwanamke 18 au 17 kakamatwa na kijana miaka 18 afungwe miaka 30.
Nina kumbukumbu za marehemu Karume, mimi namfahamu, rais wetu wa mwanzo. Vijana walichukua buga makubwa sana iliyokuwa hayatakiwi, akaamrisha majeshi akasema, si ruhusa jeshi, ukimkuta nguo chana bakora apigwe. Nafahamu zangu mimi, likatumika nguo zile zikaondoka. Zikaja vijana chupa, akitakavua hadi akitaka avuliwe, akasema si ruhusa hizo, zikaushwa. Sasa hivi vijana wanaosababisha kulewa wanalewa mabarobaro mpaka watoto wadogo. Mimi banda langu ile pale bovu, ukifika mwezi kama huu twategemea ikifika Ramadhani kuna kitu cha tuokoa sisi.
Hapa mtaani petu sana kweli kweli, ndizi za pukusa kuku. Mimi nafsi yangu ilikuwa nikiuza kuku kama 300,000 mpaka 400. Namwambia mtu mke kwenye nguo za watoto mie simo hizo hapo shajivua. Mimi napigana na ubaba na nyama siku ya sikukuu. Lakini sasa hivi watoto wadogo walewa, mabarobaro wakubwa walewa, na watoto wadogo wafundisha. Ikiwa polisi jamii sheha nayo polisi jamii ifanye kazi na sisi wenyewe tuwemo. Akikamatwa mtoto adhabu iwe kubwa, akawa mke akawa mume, kwa sababu mwizi kuna wanawake na wanaume na wanawake.
Kwanza tumekosa mashirikiano, lakini pia kama atajitokeza mtu akawa anataka kutoa ushirikiano na wenzake ama familia katika malezi, basi kuna changamoto ambazo kidogo zinatatiza hasa kwenye masuala ya sheria, hizi sheria za udhalilishaji.